Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali katika mambo mbalimbali ili wapate kujua yanayompendeza Mwenyezi Mungu wayafanye, wapate kujua yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi wasiyafanye. Na yako maswali ambao wao walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu akajibu maswali yale badala ya mtume kuwajibu. Maeneo 13 au maswali 13 ambao wao walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu akajibu. Miongoni mwa hayo ni katika Suratul Baqara aya ya 189. Walitaka kujua mwezi kwa nini unaanza mdogo kisha unakuwa mkubwa, miezi hii nini maana yake hivi inavyokuwa. Wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu anajibu kwa kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya bismillahir rahmanir rahim, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie imekuwa hivyo ili watu wapate kujua nyakati, misimu mbalimbali ikiwemo ya hija. Al-Baqara 219 wamemuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akajibu baada ya bismillahir rahmanir rahim, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu kamari na pombe. Qul, sema, wajibu, fihima ithmun kabiru, kwenye viwili hivyo vya kamari na pombe kuna madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, na yako manufaa watu wanapata kwenye hayo. Wa ithmuhuma, lakini madhambi yanayopatikana kwenye kamari na pombe, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa ya kidunia. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza kwenye masala ya kutoa, nini watoe. Qulil afwa, waambie wanachotakiwa kutoa katika mali zao ni ile ziada ya katika haja zao, au wanatakiwa kutoa kile wanachoweza kwa uwezo wao. Katika Suratul Baqara aya ya 220 Mwenyezi Mungu anasema, swali ameulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anajibu kwa kumwambia wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza kuhusu mayatima, waishi nao vipi, wakae nao vipi mayatima. Qul, wajibu, waambie, islahu lahum khair, kukaa nao kwa wema kwa wao, hilo ndio jambo bora. Wa in tukhalituhum, na mkichanganyika nao, kwa maana ya kile walichoachiwa cha mirathi nyinyi mnasimamia, mkachanganya kwenye vya kwenu kwa uadilifu, kwa vizuri kwenye kutumia, hao ni ndugu zenu katika dini. Lakini wakati wa kuchanganya Mtambue, wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Mwenyezi Mungu anamjua mwenye nia nzuri anayefanya vizuri na yule anayekusudia kuchanganya kwa ajili ya kufanya uharibifu na ufisadi. Katika Suratul Baqara 186, walipouliza kuhusu Mwenyezi Mungu yuko karibu au yuko mbali, Mwenyezi Mungu akajibu kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu. Kwa hivyo masahaba walikuwa wanauliza maswali na Mtume anajibu, na maswali 13 wamemuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amejibu maswali hayo. Muislamu anatakiwa aige utaratibu huu, unaruhusiwa usichojua kuuliza ili upate kufahamishwa. Sahaba Abdullah bin Abbas anasema, ma raaitu qauman kanu khairan min ashabi rasulillah, sijapata kuwaona watu ambao walikuwa bora kuliko masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakumuuliza Mtume katika maswali waliouliza isipokuwa yale 13 wameuliza, kulluhunna fil Qur'ani, yote yamo ndani ya Qur'ani. Lakini ma kanu yasaluna illa amma yanfa'uhum, hawakuwa wakiuliza isipokuwa walikuwa wanauliza yale ambayo yanawafaa katika maisha yao na kwa ajili ya akhira yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Kahfi iliyomo ndani ya Qur'ani, tunaelezwa sababu ya kuteremka kwake ni kujibu maswali. Makuraish kwenye ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiutilia mashaka, wakawatuma watu wao wawili, mmoja akiitwa Nadhr ibn al-Harith na mwingine Uqba, waende Madina Yathriba wakati huo, wakatafute habari za huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya anayoyasema ni kweli? Kwa hivyo wakaenda wakakutana na wale makuhani wa Kiyahudi, wakaeleza sifa za Bwana Mtume, wasifu wake na yale anayoyasema. Wao wakawaambia, kamuulizeni maswali matatu, akipatia kujibu atakuwa huyo ni mtume wa kweli. Miongoni mwa maswali hayo ya kuuliza maswali, muulizeni kuhusu watu wa pangoni. Ilipoteremka sura hii ilikuja kujibu maswali kuhusu watu wa pangoni. Mwenyezi Mungu anasema, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaqqi, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunahadithia kwako wewe habari za watu wa pangoni kwa haki za kweli zilizo sawa sawa. Kina nani hao watu wa pangoni? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda.
Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa na sisi kwamba wale watu wa pangoni walikuwa vijana waliomwamini Mola wao kisawasawa, na kwa ile imani yao ilivyokuwa sawasawa, Mwenyezi Mungu akawaongezea uongofu. Aya ya 13. Aya ya 14 Mwenyezi Mungu anasema kwenye kisa chao kilivyotokea, warabatna ala qulubihim, anasema tukatia nguvu ya subira, ya utulivu, ya umakini. Idh qamu, waliposimama mbele ya mfalme ambaye alikuwa haamini kile wanachokiamini wao. Faqalu, wakasema bila wasiwasi, rabbuna rabbu samawati wal ardh, Mola wetu sisi ni yule muumba mbingu na ardhi, hatutoomba kinyume cha yeye Mungu mwingine yoyote. Halikuwa jambo jepesi, lakini vijana hawa kwa kuwa walikuwa wameamini na imani yao ni thabiti, waliweza kusimama na kusema maneno haya. Leo vijana wetu wanapitia kile kinachoitwa faith crisis. Wanasoma vitabu mbalimbali, tunapowatoa majumbani tunawapeleka kwenye vyuo ndani au nje ya nchi, wanakutana na watu wa mila na desturi mbalimbali, wanawauliza maswali kuhusu imani yao, inawafanya wanayumba, hawana majibu ya sawasawa. Wakati mwingine umemwachia kampuni aendeshe, anakutana na wenziwe wanaoendesha kampuni wenye njia ambazo kwa imani yake yeye haikubaliki, inamfanya aanze kuwa na maswali kwamba isije kuwa imani yake ndio inamfanya awe maskini. Sisi pengine haturuhusu kukaa na watoto wetu kupokea maswali yao na tukajibu. Ima hatuna majibu na hatutaki kujifunza, au tumejenga mazingira kwamba sio Uislamu pengine kukaa na watoto wako mkazungumza, wakakuuliza maswali ukajibu. Kama hivyo ndivyo tunavyodhani, tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio tu kuwa masahaba peke yake walikuwa wanauliza maswali, lakini imepokewa kijana, pengine ndo hao vijana tulionao, alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anauliza swali ambalo ukiulizwa wewe pengine itakuwa tofauti. Muhadithiaji anasema inna fatan shaban, kijana huyu ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa Mtume na swali lake akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, mimi bwana, kwa sababu napenda sana kuzini, niruhusu iwe zinaa kwangu mimi ni jambo la kawaida nifanye. Mpokeaji wa hadithi anasema fasaha nas, watu wakapaza sauti wakapiga kelele, wengine wakataka kumvamia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, karibu, msogezeni kwangu. Aliposogea mpaka akakaa mbele yake, Mtume akamuuliza, atuhibbuhu li ummika, hii zinaa ungependa mtu amfanyie ifanyike kwa mamako? Akasema hapana. Akamwambia ndio hivyo hivyo, wengine nao hawapendi ifanywe kwa mama zao. Ungependa kwa dada yako? Akasema hapana. Akaambiwa ndio hivyo hivyo, wengine wasingependa kwa dada zao. Baada ya kuzungumza naye kwa mujibu wa akili yake, kumuonyesha ubaya wa lile jambo, mwisho mpokeaji anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake kwenye kifua cha kijana yule, kisha akamwombea dua, Allahumma tahhir qalbah, Mwenyezi Mungu safisha moyo wake, waghfir dhanba, msamehe dhambi zake, wahasin farja, Na linda utupu wake usiingie tena kwenye maasi. Inapokewa falam yakun shay'un abghadha ilayhi minhu, kuanzia siku ile hapakuwa na kitu kinachomchukiza zaidi kuliko zinaa. Tuzungumze na watoto wetu, tuzungumze na vijana wetu, na sio kila likija swali gumu tukimbilie kumwambia kachukue udhu swali. Yako majibu kwenye dini yetu. Baada ya majibu ndo mengine yafate, kama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutengeneze nafasi, tutengeneze muda wa kuzungumza na watoto wetu, kujua yanayowashughulisha, yanayoyumbisha imani zao. Inawezekana kazini kwake, inawezekana chuoni anakosoma, inawezekana popote pale. Kwa kuwa bado upo, weka utaratibu wa kuzungumza naye ili tupate suluhisho la yale yanayowashughulisha, kwa sababu kwenye dini yetu kuna majibu ya kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة ونزوج ربيك عمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، ولذكر الله أكبر.